Baridi ni kali sana lakini tumeshazoea. How you doing my people? Ni siku nyingine tena nzuri sana. Leo nataka nichukue nafasi kwa muda kidogo sana kuongea na wewe kuhusu eneo la muhimu sana unaposafiri, eneo la tiketi za ndege, lakini pia utaratibu mzima wa kuzielewa tiketi za ndege, lakini pia kuelewa lugha za kibiashara. Na leo nitazungumza kuhusu tofauti iliyopo kati ya madaraja matatu ya ndege. Daraja la kwanza linaitwa business class, daraja la pili linaitwa economy class, daraja lingine linaitwa first class. Okay. Naweza kuwa sijayataja kwa mtiririko uliotakiwa au ulioutaka wewe. Ukipenda unaweza ukaanza kutaja economy class, ukaja business class, ukaja first class, vyovyote vile ambavyo wewe mwenyewe utaona inafaa. Lakini leo nataka niongee tu kidogo, nikupe elimu fulani kwa habari ya tiketi za ndege, kwa sababu itakusaidia sana, maana watu wengi wanachemka hapo kwenye eneo la tiketi za ndege, na kwa sababu moja ama nyingine vitu haviendi sawa. Mimi naitwa ArrivalTV mwana kwetu, naomba subscribe, like, comment na kushare. Asanteni kwa wale ambao mna share, mna comment, tunapata support yenu 1 2 3 nini, tunajua kinachoendelea na vitu kama hivyo. Kwenye eneo zima la usafiri wa anga kuna vitu vya kuzingatia. Jambo la kwanza, unaweza kuwa unatokea sehemu moja yenye time zone tofauti na sehemu unayokwenda time zone tofauti. Nimeona watu wengi wameachwa na ndege kwa sababu ya kuchanganya time zone. Yaani unakuta unakotoka time ni hii na unakokwenda time ni hii. Sasa kuna vitu vya kuzingatia ili usijikute kwamba umepishana na majira. Kwa mfano, kama unakata tiketi ya kuja Marekani kutokea Afrika, kutokea Tanzania specific au kutokea Kenya, masaa ya kuondokea Kenya na masaa ya kufikia Marekani ni tofauti. Hali kadhalika kama umekata return ticket, masaa ya kuondokea Marekani ni tofauti. Kwa mfano, jana ilikuwa ni Novemba, leo ni Novemba 30 hapa Marekani, leo ni tarehe 30 mwezi wa 11 mchana. Naelewa vizuri? Lakini leo hiyo hiyo ni Novemba 30 usiku wa manane huko Afrika. Kwa hiyo ina maana kwamba tayari kuna karibia kukucha huko Afrika, lakini hapa Marekani ni Novemba 30. Hii inamaanisha nini? Kama ulikuwa umekata tiketi ya kurudi Afrika ukasema kwamba utarudi Novemba 30, lakini kwa bahati mbaya ukachukua Novemba ya Afrika na wakati huko Marekani, moja kwa moja hiyo ndege itakuacha kwa sababu majira yanatofautiana. Chukulia kwa mfano, umesema unatoka Marekani tarehe 30 labda saa 5, okay? Na kumbe saa 5 unazozungumza wewe ni saa 5 za Afrika Mashariki, sio saa 5 za hapa Marekani. Kwa moja kwa moja itakuchanganya na utajikuta kwamba umeenda airport na ukakuta tiketi yako ya ndege imekanseliwa. Baada ya kutoa ufafanuzi ufuatao kwamba unapokata tiketi ya ndege, mara nyingi kule ndege inakokwenda ndo tiketi yako itasoma saa. Umeelewa vizuri? Ukitoka Afrika ukaambiwa utafika Marekani saa 5. Sasa saa zinazosomwa hapa sio saa za ulikotoka, ni saa za ulikokwenda. Kwa hilo ndo jambo la kwanza la kuzingatia kwamba unapokata tiketi ya ndege kusafiri, mahali ambapo panasomwa ni mahali unapokwenda. Okay, mahali pa kuanzia patasomwa, lakini arrival yako itasomwa kwa unakokwenda, sio kwa ulikotoka, ili isikuchanganye. Mimi binafsi hili jambo limewahi kunichanganya sana, na ndio maana leo nimetaka nikueleze. Kumbuka vitu tunavyoongea hapa vingi vingi vyao ni kwamba ni vitu ambavyo vimeshatutokea, vimeshatukosti, na tusingependa wewe mdau wa ArrivalTV ambao umesubscribe kwenye chaneli yangu ya wasafiri, tusingependa iweze kukupata. So hilo ndo la kwanza. Kwanza muda unaosomwa ni huko unakokwenda. Hivi karibuni nilisafiri, na wakati niko kwenye ndege, tunapoambiwa kwamba ndege inakaribia kutua tunakotakiwa kwenda, nikiangalia saa ambayo nilimwambia mwenyeji wangu aje airport anipokee airport na saa tunayotua ni tofauti. Kumbe saa yangu ilikuwa bado inasoma majira ya sehemu niliyotoka, lakini hapo ninapokwenda pamesha kucha. Nitakuonesha mfano wa vitu kama hivyo. Niko na hizi boarding pass mbili, nitakuonesha uweze kuelewa vizuri zaidi.
Lakini pia jambo jingine kwenye ndege kuna madaraja tofauti tofauti. Ni nini kati ya economy class, business class na first class? Kwenye mashirika tofauti tofauti ya ndege wameweza kutenga maeneo maeneo, aidha kwa sababu fulani fulani na priority tofauti tofauti. Yani kitu ambacho unaweza ukakikuta business class unaweza ukakikuta zaidi first class, lakini vitu utakavyokuta business class huwezi ukavikuta economy class. Ndiyo maana pia bei zinatofautiana. Kwenye economy class mara nyingi, cha kwanza, viti vinakuwa vimebananishwa sana ili kuweza kuchukua idadi ya abiria wengi kwenye economy class. Hapo ndo mahali ambapo panaitwa kajambanani, mahali ambapo mtu akijamba, yani mtaanza kushangaa tu nani aliyejamba na hamtagundua aliyejamba kwa sababu mpo wengi sana. Kuna ndege zingine ni kubwa sana, kwa hiyo unakuta kwamba kwenye row moja kuna viti tisa, yani kuna viti tisa, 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 tisa. Kwa hiyo unakuta ni ukumbi, unakuta mko hata labda watu 200 kwenye row moja. Hiyo ni economy class. Kwenye business class utakuta kwamba kuna nafasi ya kunyoosha miguu, kuna nafasi ya kufanya vitu kadhaa kadhaa. Hiyo ni business class. Sijui umenielewa vizuri. Kwa kuna vitu kadhaa ambavyo ni muhimu sana uweze kuelewa na uweze kujua kwamba inakwendaje unapokuwa unasafiri. Sasa nataka nikuoneshe kitu kimoja. Kwa mfano niko hapa na hii ambayo nilitumia juzi kati, kama unaweza kuona, si kama unaweza ukaiona hiyo, unaweza usiione, lakini kuna vitu kadhaa ambavyo nilivitumia juzi kati nilikuwa nasafiri. Hapa inaonyesha kwamba nilikuwa kwenye kiti namba F1. Hii F1 manake hii ni daraja la biashara, ni daraja la biashara au daraja la kwanza, kwa maana kwamba wanaita first class. Kwenye hizi ndege daraja la kwanza na daraja la first class zote zinafanana, yaani kinachotofautiana ni kidogo, lakini pia kwa majina yao. Unaweza ukakuta kwanza kiti hicho hicho cha first class ndio hicho hicho utauziwa kwenye business class, lakini bei zinakuwa ziko juu. Tofauti ni nini? Tofauti ni privilege. Privilege zinakuwepo kwamba unajikuta kule kwenye first class labda kuna rumu ya kutosha ya kuweka miguu, huduma ni tofauti kama za chakula, kama za kuhudumiwa, hampo wengi. Unaweza ukakuta kwa mfano hapa kwenye hii first class, wakati nimesafiri tulikuwa tuko wanne tu kwenye first class, hatukuwa wengi sana, kwa sababu pia gharama kidogo inakuwa ni kubwa unaposafiri kwenye first class. So leo nimekusogezea vitu vifuatavyo. Cha kwanza, unaposafiri uweze kuelewa kwamba ndege inasoma saa unakoenda kutua, kwa maana ya kwenye destination yako ndo saa zinazosomwa, sio za huko ulikotoka. Lakini point ni kwamba unaporudi pia kwenu, saa ya kuondokea itasomwa saa ya kutokea kwenye hiyo nchi uliotoka, ili usije ukachanganya ukashangaa umeachwa na ndege. Umenielewa vizuri? Kwa sababu hii binafsi imeshawahi kunitokea kwamba aliyenikatia tiketi yeye alikuwa Tanzania, kwa hiyo akaweka kurudi saa za Tanzania, kumbe mimi niko Marekani. Kwa mimi najiandaa kwenda airport kuangalia tiketi imesha kanseliwa. Ni tarehe hiyo hiyo, lakini majira yanatofautiana kulingana na nyakati. So unapokuwa na tiketi ya ndege zingatia sana departure na arrival. Departure siku zote ni time zone ya unakotokea, arrival ni time zone ya unakokwenda. Kwa hiyo unapomwambia mwenyeji wako akupokee, mwambie akupokee kama ni saa 5, umwambie akupokee saa 5 za huko unakokwenda, usimwambie saa 5 za huko unakotoka. Lakini pia unapochagua madaraja ya kusafiria uelewe kwamba business class ni sehemu comfortable, ni sehemu takaa wachache, ni sehemu ambapo ina huduma nyingi nzuri, ni sehemu ambapo kama una urefu unaona mpaka pale. Kama huu wangu unaweza ukanyoosha miguu kalala pia kwenye business class, lakini kwenye economy unakaa kama kware. Unafahamu kware? Unakaa kama kware ambaye amebanwa na mlango, huna namna ya kuweza, huna comfortability kubwa. So hivyo ndio vitu ambavyo nataka niongee leo kuhusu hasa tiketi za ndege, lakini pia kuhusu hizi boarding pass, kwamba hizi boarding pass unaposafiri, mfano kwa kitu kama haka hivi, ukafika kwenye airport kubwa na hujui unakotakiwa kwenda. Kwa mfano unapofika Amsterdam pale mageti ni mengi mno, ni airport kubwa sana na mageti mpaka 300 sio mia ngapi. Sasa hizi barcode number hizi Unaziskani. Kuna mashine ziko airport ambazo ukiziskani hizi barcode number zinakusaidia kukuelekeza wapi geti yako ilipo ili usiweze kupotea. Lakini pia humu ndo kuna taarifa zako zote za msingi kama msafiri. Mimi naitwa ArrivalTv Mwanakwetu, niko hapa Washington State, Marekani. Tunapigwa baridi sana. Naomba subscribe, like, comment na kushare. Niambie unajifunza nini. Pia kama ujifunzi, pia niambie ujifunzi. Kama unaona unafaidika na channel hii, naomba subscribe, like, comment na kushare. Leo nilikuwa nakusogezea utaratibu wa tiketi za ndege na jinsi ya kusoma majira ya kwenye tiketi za ndege, kwa sababu kuna tofauti kati ya majira ya ndege. Majira yanabadilika kwenye ndege kulingana na nchi mnayokwenda. Hata ukiwa hapa Marekani, unaweza ukatoka hapa Marekani ukaenda jimbo fulani ukakuta kwamba majira ya hilo jimbo yamebadilika kulingana na unakokwenda. So vitu ni tofauti, time za kwenye ndege na time za kwingineko huko duniani ni tofauti. Unaelewa vizuri? So nimeshafanya video nyingi kuhusu masuala ya kwenye ndege, kwa nini watu wanapata matatizo ya masikio, ufanyaji, wale wanaotapika kwenye ndege. Naomba kama hujaona hiyo, pita kwenye video zangu kibao, utaiona na utajifunza. Nisingependa kuchukua muda wako mwingi. Asante kwa kunitazama. Naomba subscribe, like, comment na kushare. Tuonane kwenye video nyingine. I love you.